Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Awalu ma nastaftihu almaqala bidhikri hamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu bora kabisa Jamaatul Khair TV Online, na kukaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu na darasa zetu kutoka Jamaatul Khair Dua Center, sambamba na Gogo Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya ni miongoni katika mashekhe wakubwa, mashekhe adhimu wanayefanya kazi kubwa sana ya kuwazindua watu katika Uislamu na kuwakumbusha watu na kuwasaidia watu masala mbalimbali yakiwemo maradhi ya kawaida, maradhi ya kibiolojia tunamaanisha hayo, pamoja na maradhi yanayotokana na uchawi au majini mashaitani. Lakini kadhalika Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya ni mwalimu wa walimu ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameweza kumpa elimu kubwa sana katika maeneo tofauti tofauti. Leo na kukaribisha tena katika mwendelezo wa darasa zake Sheikh Yusuf wa Diwani, ukiwa nami mwongozaji wa kipindi chake pendwa kabisa naitwa Sheikh Yusuf Namakate. Sheikh Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Natumai Ibn Taymiyyah uko salama salmini.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, na hasa katika kipindi hiki kigumu kabisa cha mabalaa ya fairosat el corona, kwa maana virusi hivi vya corona.
Naam. Naam.
Na mimi niseme tuzidi sana kufanya istighfar, kwa maana kumwomba sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo tulipokosea, basi Mwenyezi Mungu atusameh ili atuondoshee madhara haya ya korona, kwani ni hatari sana katika dunia na ulimwengu tulokuwa nao.
Naam. Naam, mashallah. Naam, mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online, huyo ndio Gogo Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Leo nataka nikuletee kitu ambacho naamini ulikuwa una hamu na unataka kujua kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii kitu imekaa kaa vipi? Hii kitu ikoje? Naamini hata wewe kama ungepata fursa siku moja ya kuonana na Gogo Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, hata wewe ungekuwa una kiu kama mimi ya kumuuliza swali hili ambalo leo tunakwenda kumuuliza Sheikh Yusuf wa Diwani. Sheikh Yusuf wa Diwani, tunazungumzia masala mbalimbali tofauti wa tofauti kadha wa kadha, lakini bado tupo katika mihimili ya Jamaatul Khairi tukiangalia kuwafundisha watu na kuwaondosha watu katika giza kuwaleta katika nuru.
Sahihi.
Kuna mambo ambayo yapo hivi sasa katika ulimwengu na mambo hayo si mambo mageni katika masikio yangu na hata mtazamaji naamini masikio yake kashawahi kusikia kwamba kuna watu wanajiita Freemason au kuna kundi linajiita Freemason au kuna taarifa duniani kwamba kuna Freemason ambao hawa Freemason wana uwezo mkubwa wa kuweza kumtajirisha mwanadamu, wana uwezo mkubwa wa kumfanya mwanadamu kuwa ni mtu maarufu, wana uwezo mkubwa. Lakini ukiangalia katika yote ambayo wanamtengeneza mwanadamu kuwa tajiri, wanamtengeneza mwanadamu kuwa na nguvu ya kusema, wanamtengeneza mwanadamu kuwa na nguvu yoyote, msingi wake mkubwa unatokana na shetani. Hapa ndio kwenye swali la msingi ambalo leo Sheikh Yusuf wa Diwani nataka bila ya kupepesa macho wala wengine wanasema kungatangata maneno, nataka utuzungumzie hii issue inakuwaje, kwa sababu unakuta kwamba tena sio kwamba ni hivyo tu, hapana, bali ndani ya mwongozo wake ni shetani, lakini vile vile kuna masharti, tena masharti magumu kiasi ambacho kwa mtu mwingine hawezi, na yule anayeweza tayari katika kuwepo ule utajiri unamuona kashakuwa tajiri mkubwa, wenyewe wanatumia lugha superstar mkubwa, anang'ara, nyota yake inang'ara, mtu akisema nasikika, lakini utaambiwa ni Freemason. Mtu alianza maisha yake magumu magumu, amekuwa kaja kupata utajiri, kauli kubwa, watu wanafahamu Freemason. Sasa kama Freemason ni msingi wa shetani, na mimi ninavyoamini, mimi naamini hata mpenzi mtazamaji na yeye atakuwa anaamini hivyo, kati ya Mwenyezi Mungu na shetani, Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, yeye Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni muweza.
Sahihi. Ni muweza. Sahihi.
Inakuwa vipi kwamba eti shetani Akawa na uwezo mkubwa wa kumtajirisha mwanadamu, alafu eti Mungu akashindwa kumtajirisha mwanadamu. Hapa Sheikh Yusuf wa Diwani, hapa kumekaa vipi? Kwa sababu hata ukiangalia katika matibabu ya kisunna, matibabu ambayo tumeamrishwa na Allah Tabaraka wa Taala na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapo watu tunawafanyia dua, tunawafanyia visomo mbalimbali. Wapo wanaofanikiwa na wapo ambao hawafanikiwi. Lakini wapo watu wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wale wapiga ndumba tunasema, wale wanamshirikisha Mungu, na wanaenda na wanafanikiwa.
Washirikina.
Na wapo ambao hawafanikiwi, wapo wanafanikiwa. Sasa na wengine sasa hapa Sheikh Yusuf wa Diwani, ikiwa shetani ana uwezo wa kumsaidia mwanadamu kwa masharti magumu, masharti ambayo ya ajabu ajabu, na mwanadamu akatajirika, vipi Mungu inakuwaje hapa Sheikh Yusuf wa Diwani?
Allahu akbar,
Hebu mimi naomba nishie hapo, hebu tudadavulie inakuwaje hapo.
Allahu akbar.
Naam, karibu Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza wasfu wake ndani ya Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Al-akhi Sheikh Yusuph Namakate, katika siku ambayo umeleta kitu kigumu sana, lakini ni hamu kubwa ya watu wengi, ni hili jambo ambalo umelileta.
Naam mwalimu. Naam.
Lakini hili jambo ni gumu, usifikiri kwamba ni jambo jepesi, na linahitaji taaluma katika hali zifuatazo.
Naam.
Umeniuliza swali hapa ya kwamba kuna chama au vyama vinavyoitwa Freemason. Freemason tumekuwa tukisikia sana, ni katika vyama ambavyo vinavyohusisha mashetani, na hawa mashaitani ndio ambao huwa wanawapa watu utajiri, tena kwa masharti magumu, masharti ambayo inawezekana kwa masharti hayo mtu akiyafata yale masharti akawa mtu huyo ametoka kabisa katika Uislamu, na akawa mtu huyo anapata mafanikio makubwa hapa duniani, ikiwa kama ni mtu mwenye mali nyingi, akiwa ni mtu ambaye kama walivyosema superstar, anasikika sana, anatajika sana, anasemekana sana, ni kwa sababu ya msaada unaotokana na hao mashetani wenye chama maalum kinachoitwa Freemason.
Naam. Subhanallah. Naam.
Sasa swali lako ni moja ambalo na nahisi pia hata mtazamaji katika channel yetu hii atakuwa makini sana kutaka kujua natoa majibu ya aina gani.
Kwa sababu hapo nikuambie Sheikh Yusuf wa Diwani, wakati unaendelea kumdadavulia mpenzi mtazamaji kwamba hata leo katika nchi yetu ya Tanzania unaweza ukatembea basi utakuta katika mstimu wa umeme kimebandikwa kibao kimeandikwa namba hizi tunakuunganisha moja kwa moja kwa Freemason.
Allahu Akbar. Sahih. Freemason.
Na hali yetu ni ngumu mahamumi, tuna njaa, hali ngumu. Mtu ushajua umepewa ile Freemason pale.
Sahih.
Sasa mabango yamekuwa na watu wanatumia zile namba Sheikh Yusuf wa Diwani. Watu wanahangaika sana kwa sababu shetani katika swala njaa Sheikh katukamata wengi. Mimi mwenyewe ninavyokuambia hivi kwamba mpaka sasa napata kigagaziko. Allahu ala kulli shay'in qadir.
Qadir, naam.
Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza.
Ni muweza.
Vipi shetani amtajirishe mtu kuliko Mungu? Naam, Sheikh Yusuf wa Diwani, endelea.
Ndugu zangu, najibu swali ambalo nimeulizwa na ndugu yangu Al-Akhi Sheikh Yusuph Namakate kwa niaba yake, lakini kadhalika kwa niaba yako wewe ndugu yangu ambaye unafuatilia darsa zetu biidhnillah kupitia katika Jamaatul Khair TV Online, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali aina yake.
Naam.
Ni kweli watu wanatumia mashetani na wanapata utajiri, ni kweli kabisa, si uongo. Lakini swali ni hili ambalo umeniuliza Al-Akhi Sheikh Yusuph Namakate.
Naam.
Je, ikiwa watu wanaweza kutumia vyama vya mashetani na mashetani wao wakafata shuruti zilizowekwa na hao mashetani na wakawa matajiri wakubwa, vipi huku kwa Allah ambaye ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza? Je, kuna taratibu yoyote ambayo mtu akiifanya huyu Allah subhanahu wa ta'ala atampa utajiri mtu huyo, Atampa usuperstar mtu huyo, atampa kila anachokitaka mtu huyo, kama tunavyoona watu wanavyopewa na mashetani.
Naam.
Majibu yanakuja hivi, ndugu zangu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia Qur'ani ndiyo kitabu maalum kilichosheheni hazina kubwa ya kumpatia mwanadamu utajiri tena ulio zaidi na wenye natija kubwa kupita hata huo utajiri anayepewa huyu mwanadamu na hivyo vyama vya mashetani ambao wanaopatikana dunia nzima kwa katika hali za sasa.
Ala.
Allah anaweza kabisa. Lakini swala ni moja tu la msingi. Je, sasa hii Qur'ani kama ina hazina hizo, je, miftah au ufunguo wa kufungua hazina hizo ili tuweze kuzipata zile mali, uko wapi ufunguo huo?
Naam.
Na je, unafunguliwa kwa utaratibu gani? Na mambo yanakwendaje? Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukupa utajiri wenye masharti mepesi, masharti ambayo yanamridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika itakayokutengeneza wewe kuwa ni mmoja katika watu bora wa kuiandaa akhera kwa ile kipato atachokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi leo nataka nimdadavulie kidogo ndugu yangu mtazamaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kuona namna gani anaweza kuitumia Suratul Fatiha akapata utajiri wenye masharti nafuu sana na wenye ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hii Qur'ani imesheheni kila kitu, bali tu Suratul Fatiha, bali tu
Kwa kutumia suratu Sheikh Yusuf Diwani, Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha ndo mtu awe tajiri au kuna Suratul Fatiha nyingine?
hii Suratul Fatiha inayosomeka kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, sirata alladhina an.
Naam. Naam.
Moja katika hayo ni lazima kwanza jitathmini wewe mwenyewe. Wengi katika watu ambao wanaijua vema Qur'ani na wanayajua vema haya ninayoyasema na wanaijua vema siri hii, mara nyingi sana wao huhofu kwamba labda wakifanya taratibu hizi na Mwenyezi Mungu akawatajirisha, inawezekana nafsi zao zikashindwa kuhimili kutokana na ukubwa wa mali na utajiri waliokuwa nao.
Allah.
Ndio wana hofu labda naweza nikawa vizuri hapa duniani, lakini ikawa ni njia ya kunitoa katika misimamo ya akhera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Katika taa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio mwingine anaona hapana, ni bora nibaki hivi.
Naam.
Lakini yupo mwingine ambaye kajipima na akaona naweza kuwa tajiri na naweza kuimiliki nafsi yangu isinitoe. Huyu biidhnillah ndio tunamlenga katika darasa hili. Achana na habari za kwenda katika vyama vya mashetani vya Freemason.
Naam.
Zipo taratibu katika Qur'ani na hasa katika Suratul Fatiha ambayo leo nitaitoa kama dondoo na wewe utafuatilia katika darasa zetu. Wallahi biidhnillah, Allah atakupa utajiri mkubwa tena kwa masharti nafuu, masharti ambayo bila shaka yanamridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Moja katika shuruti hizo ni pale Allah atapokuruzuku uwe ni mtu mtoa sadaka sana. Ndo Allah anasema kuna watu bora, anasema fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Anasema kadhalika kuna watu ambao katika mali zao wamejiwekea kuna kiwango maalum, kuna fungu maalum. Hilo fungu ni kwa ajili ya kutoa sadaka, kwa ajili ya kuwapa wanaoomba, na kuna wengine wana shida hawaombi. Kuna mtu ana shida hakufati kuambia na mimi nina shida. Wewe mwenyewe tu ukimtazama namna alivyo, ukaona hali yake, taratibu zake, unajua huyu anafaa kusaidiwa.
Hali yake. Unajua huyu ana shida.
Sasa mtu anajiwekea utaratibu huo. Lakini jambo la pili ni kitengo cha zaka, ya kwamba Allah atapokupa mali basi ni vizuri sana na wewe uitendee haki. Kwa maana katika kitengo cha zaka wewe uwe mstari wa mbele ili kutoa zaka, kwa sababu ni faida inayorudi katika jamii yako.
Tayib.
Zaka ni faida inayorudi katika Jamii. Haya ni masharti mepesi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa au wewe ambaye unataka utajiri kwa taratibu tutakayokuelekeza. Achana na habari za Freemason. Allah anatosha sana kukufanya wewe kuwa tajiri. Allah anatosha sana kufanya wewe kuwa superstar kama unavyotaka, haswa uwe superstar katika mambo yanayomridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah tabaraka wa taala. Maana hapo Sheikh Yusuf Adiwani unatuambia kwamba kupitia Suratul Fatiha maana yake hapo hakuna kibwengo kusema atakunyanyua, wala kizomwa, wala mizimu, wala Freemason hao.
Sahihi. Wala sahihi. Na mara kadhaa tumesikia na kuona wakati mwingine ya kwamba miongoni mwa masharti ya Freemason ili mtu atajirike, mmoja katika shuruti zao kwanza ni mtu atembee na mama yake mzazi, yani awe ni hawara yake, yani mama yake mzazi ndiyo hawara
Inna lillahi. Kwa lugha nyepesi katika Uislamu tunasema mpaka mtu amzini mama yake mzazi.
mama yake. Ni hatari sana.
Subhanallah.
Lakini sharti la pili, awe ni mtu mwenye tabia ya kutoa kafara katika familia, ima mke, ima mtoto, ima mume, ima lakini kadhalika wanapokosekana basi hata watu katika mtaa anaoishi basi ni hivyo. Kwa kweli unakuta ni masharti ambayo ukiyatazama yanampelekea mtu katika shirki na yanampelekea kumtoa kabisa katika Uislamu, hata kama atabaki na jina la Uislamu, atabaki na baadhi ya matendo yanayoonyesha labda yeye ni Muislamu, maadamu anakwenda katika shuruti za namna hii, huyu anatoka katika Uislamu. Sasa mimi nataka niende kidogo katika dondoo, tuone namna gani Qur'an inaweza kusimama vyema, hasa Suratul Fatiha, kumfanya mtu kuwa tajiri mkubwa biidhnillah, hasa yule ambaye atakayejipima na kuona nafsi yake, hata akiwa na kipato kikubwa, basi anaweza kuihimili nafsi yake asitoke katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Unajua al-akhi Sheikh Yusuph Namakate, wakati nataka kuingia hapa katika dondoo kidogo, ni kwamba unajua dunia nzima imewahi kumilikiwa na wafalme wanne.
Naam mwalimu. Naam. Wanne.
Wawili ambao ni mu'minan, wawili ni wauminio na wawili ni makafir. Waliweza kuimiliki dunia, kwa maana ni watu ambao walikuwa na mali nyingi sana. Fa amma almu'minan, ama waumini wawili, wa kwanza ni Sayyiduna Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wasalam.
Naam.
Allah alimpa ufalme, Allah alimpa mali, mali ambazo bila shaka hakuna yoyote mpaka dunia itatanduka ataweza kufikia ukubwa na wingi wa mali ambayo Allah alimpa Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam. Na ama mtu wa pili ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ufalme na mali kubwa ni bwana mkubwa Dhul Qarnain. Historia yake ndani ya Qur'an imeelezwa vizuri. Katika darsa zetu zinazokuja mtaona historia ya Sayyiduna Suleiman namna alivyomiliki ile mali, na historia ya bwana mkubwa Dhul Qarnain namna alivyomiliki ufalme na kumiliki mali zilizokuwa nyingi. Mtakuja kuona, mtaona maajabu makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Naam.
Lakini ama watu wawili ambao pia walioimiliki dunia walikuwa na mali nyingi ni bwana mkubwa Qarun. Qarun alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana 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 katika makafiri, na mwingine alikuwa anaitwa Bukhtansar au Bukhtanasar. Bukhtanasar huyu pia alikuwa ni katika watu makafiri, lakini alikuwa na mzigo wa maana, kwa maana ana fedha za hali ya juu.
Alikuwa na mzigo wa haja.
Sasa hapa kuna jambo la msingi sana. Waumini wawili hawa ambayo Qur'ani imewaeleza, hawa walipita katika zile shuruti za Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo bila shaka ndiyo muda mchache nitakuja nikueleze shuruti zikoje, utaratibu ukoje, uone namna gani unakwenda kupata mali iliyokuwa nyingi yenye ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Zipo vipi? Naam.
Lakini hawa wawili ambao ni makafiri, wao walipita njia hizi za mashetani, Freemason, ndipo wakapata mali nyingi kwa utaratibu huo, na matokeo yake wakafa katika ushirikina na ukafiri wa hali mbaya kabisa katika mazingira kama hayo. Sasa biidhnillah, nataka nitoe dondoo kidogo kwa ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu bora.
Channel yetu bora Jamaatul Khair TV Online. Naam.
Aiwa, biidhnillah tunasema akthar min 70 haqiqati raqmiya tukshaf asrarun a'zam surat fi alquran alkarim.
Naam.
Tunasema kitaalamu na kimaarifa Kuna zaidi ya uhakika wa kinamba, yani zile namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, hizi namba kuna uhakika wa kinamba ambao uhakika huo wa kinamba unaopatikana ndani ya Suratul Fatiha zaidi ya hakika zisizopungua 70.
Naam.
Tukshaf asrarun a'zam, zilizobaini kwamba ndani ya Suratul Fatiha kuna siri kubwa mno miongoni mwa sura zilizo ndani ya Qur'an. Innahu tunasiqun mudhilun ya'khudhu fi alami al-arqam, hakika bila shaka imetengeneza mambo yanayoshangaza na imechukua katika ilmu katika ulimwengu, ikaelezea masala mazima ya namba ambazo lau utajua biidhnillah, namba hizi zina uwezo bora wa kumfanya mwanadamu kuwa katika hali ya utajiri. Wakaannana nasbahu fi bahri min alajaib, ni kana kwamba nasi tunaogelea mno katika bahari ya maajabu. Dauna nusabbihu Allah taala, ikiwa kama hivi ndivyo ilivyo, si tunasema tuacheni tumsabihi Allah.
Allahu akbar. La, naam.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Allah. Tayyib. Naam.
Wewe ndugu yangu hauna haja ya kuwa Freemason, wallahi hakuna haja. Sasa twende ukaone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukiwa katika Hizbullah, katika chama cha Allah subhanahu wa ta'ala, anta minal ghalibin, wewe umefaulu biidhnillah.
Naam. Allahu akbar.
Cha msingi ni tutwende katika maneno ya bwana mkubwa Ibnul Qayyim, ndipo utaielewa Suratul Fatiha ni moja katika hazina iliyohifadhi mali nyingi.
Naam. Allahu akbar.
Ukitaka dhahabu zimejazana katika Suratul Fatiha.
Subhanallah.
Ukitaka almasi zimejazana katika Suratul Fatiha.
La ilaha illa Allah.
Ukitaka fedha zimejazana katika Suratul Fatiha.
Allahu akbar.
Ukitaka majumba, magari, kila aina ya kinachoitwa mali, vyote vimejazana katika Suratul Fatiha. Swali ni moja, ufunguo wa kufungua hapo mahala, je, unao?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Naam. Nao ipo vipi?
Hili ndio swali la msingi.
Naam, ikoje?
Naam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi an surati al-Fatiha.
Naam.
Sikiliza maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea, ameisemea Suratul Fatiha. Anasema Allah, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, walaqad, hakika kwa hakika, atainaka sab'an min al-mathan, tumekupa Bwana Mtume Muhammadin sab'un min al-mathan. Maana yake Qur'an wal Qur'an al-azim, sab'un min al-mathan ni Suratul Fatiha.
Fatiha, okay.
Qala Rasulullah an surati al-Fatiha, na Mtume amesema katika Suratul Fatiha, anasema walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu ipo katika kabidhi yake.
Naam.
Biyadihi ni kabidhi yake Allah, sio mkono kama wanavyotafsiri al-mujassamun.
Ya Allah tabaraka wa taala.
Kuna watu wanaitwa mujassamun ambao wamemtengenezea Mungu umbile, wamemtengenezea Mungu mwili, ana mkono, ana miguu, ana macho.
Umbile kwamba Mungu ana mikono, Mungu anacheka, ana meno, ana macho, anaona.
Hivyo vitu hakuna.
Allahu akbar.
Hili neno tunaita ni ijaz, ni neno la majazi hili.
Naam. Naam, tayyib.
Sasa tunasema walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye nafsi yangu ipo katika kabidhi yake.
Naam.
Ma anzala Allah, ma anzala fi taurati wala fi injili wala fi zabur wala fi alqur'ani mithlaha. Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha katika Taurat wala katika Injil wala katika Zaburi wala katika Furqan sura yenye maajabu, sura yenye muujiza, sura yenye utajiri, sura yenye ponyo, sura yenye kila aina ya mambo kuliko hiyo Suratul Fatiha.
Allahu akbar. Suratul Fatiha.
Yani ukitafuta katika Taurat, Injili, Zaburi, Furqan, hakuna sura iliyosheheni mazuri na matamu, iliyosheheni utajiri wa hali ya aina kadha kama Suratul Fatiha katika Qur'an.
Subhanallah.
Naam, hiya sab'ul mathan wal Qur'an al-azim alladhi utituhu.
Naam.
Mtume anasema nayo hiyo sura ni hiyo sab'ul mathan, kwa maana Suratul Fatiha ambayo niliyopewa mimi Bwana Mtume Muhammad. Rawahu Ahmad, al-Imamu Ahmad.
Ya Allah.
Hadithi hiyo amepokea bwana mkubwa Imamu Ahmad.
Ahmad. Naam.
Leo al-akhi Sheikh Yusuph Namakate, mimi nitamaliza dondoo hizi kwa maneno ya bwana mkubwa Ibnul Qayyim katika kitabu chake Madariju Salikin.
Naam. Naam. Jauzia mwenyewe. Naam.
Bwana mkubwa Ibnul Qayyim katika kitabu chake Madariju Salikin anasema wa bil jumla, anasema kwa ujumla, fasuratul Fatiha miftahu kulli khairin wa saadatin fi darain.
Naam.
Bwana mkubwa anasema hii Suratul Fatiha ndiyo ufunguo wa kila kheri, wa saadatin, na ubora na utukufu wa kila namna, fi dara, manake ni nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhera.
Mbili. Naam.
Hii Suratul Fatiha miftahu kulli khairin wa saada, yani ni ufunguo wa kila kheri na ni ufunguo wa kila aina ya mafanikio.
Allahu akbar. Naam.
Inafanywaje? Msikilize Ibnul Qayyim katika Madariju Salikin.
Naam. Naam.
Ibnul Qayyim anasema Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab wa Ummul Quran wa Sab'ul Mathan wa Shifa'ut Tam wa Dawa'un Nafi' wa Ruqyatut Tamma wa Miftahul Ghina wal Falah.
Naam.
Sikiliza bwana mkubwa anasema Fatihatul Kitab, kwa maana Suratul Fatiha wa Ummul Quran, ambayo kadhalika kwa jina lingine inaitwa ndiyo mama wa Quran.
Naam. Ala.
Mama ni mtu ambaye anayewaatamia na kuwakumbatia watoto wake, ndio mama anakuwa, yani anawapenda, yani kwa kila hali kuwatakia mafanikio.
Naam.
Mama ni mtu ambaye tabia yake huwatakia sana mafanikio watoto wake. Manake na Suratul Fatiha ni Ummul Quran,
Ndio mama ya Qur'ani nzima.
mama anayewatakia mafanikio watoto wake.
Naam.
Wasabul mathan, nani aya saba ambazo hazina mfano wa mambo yake biidhnillah. Wa shifau tam, Suratul Fatiha unaweza kuita pia Surat Shifau Tam, yani ni sura ya ponyo iliyotimia.
Iliyotimia.
Yani maradhi ya aina zote katika Suratul Fatiha hayawezi kusimama, hata hayo yanayokusumbueni sasa katika Suratul Fatiha ipo dawa yake. Kivipi?
Allahu akbar.
Kwa utaratibu gani? Fuatilia darasa zetu.
Naam, tayib.
Lakini kadhalika wadawau nafi', kadhalika Suratul Fatiha ni dawa yenye kuleta manfaa, yani ponyo alafu ni dawa yenye kuleta manfaa.
Allahu akbar. Naam.
Waruqyatu tamma, kadhalika Suratul Fatiha ni tiba iliyotimia, matibabu yaliyokamilika.
Ni matibabu yaliyokamilika.
Hii Suratul Fatiha tunaiona.
Naam.
Lakini kadhalika wa miftahul ghina wal falah, kadhalika Suratul Fatiha ni ufunguo wa utajiri na mafanikio. Maneno ya Ibnul Qayyim, nenda katika Madariju Salikin cha bwana mkubwa Ibnul Qayyim, utakuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala namna alivyoeleza wa miftahul ghina wal falah. Suratul Fatiha ni ufunguo wa utajiri kwa anayetaka kuwa tajiri mkubwa wa superstar katika ardhi hii. Ni ufunguo katika suala la namna hiyo.
Naam. Naam.
Sikiliza anachosema wahafidhatul quwa, kadhalika Suratul Fatiha ni mlinzi na ni kinga yenye nguvu ya hali ya aina yake.
Naam.
Wadafiatul hammi wal ghammi wal huzni wal khawfi wal huzni, lakini kadhalika ina uwezo wa kuondosha hamu na ghamu na huzni na hofu na wasiwasi. Suratul Fatiha inaweza kuondosha mambo kama haya. Inaondoshaje?
Naam.
Hapa ndo nataka nende nikamalizie kwa leo biidhnillah. Inaondoshaje? Sikiliza.
Naam.
Anasema liman arafa miqdaraha, sio kwa anayesoma soma tu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mustaqim. Siratal alaihim maghdubi alaihim waladdallin.
waladdallin. Sio anayesoma hivyo.
Ahla miqdara.
Anasema liman arafa miqdaraha, ni yule ambaye atakayejua siri zake.
Naam.
Hii sura imejaa siri gani? Sura hii imejaa siri za aina gani?
Naam.
Tena wa a'taha haqqaha, na akazipa haki zake. Kama unataka utajiri ufanyeje? Ndiyo maana yake. Kama unataka mafanikio ufanyeje? Kama unataka kujiunga katika chama chake yeye Allah ambacho kina masharti Mepesi ya kukupa wewe utajiri biidhnillah, ufanye nini?
Naam. Tabaraka wa taala.
Suratul Fatiha ipo katika hali ya namna hiyo. Wa ahsana tanzilaha, na mtu akafanya vizuri zile tanzili zake. Tunaposema tanzili zake, maana uangalie kuanzia harfi zake namna zilivyokaa, idadi zake namna zilivyokaa, na je, namna iliposhuka Suratul Fatiha imeshuka katika utaratibu gani, na yapoje, ufunguo wake unapatikana katika namba ngapi?
maneno yake yamekaa vipi? Naam.
Hili ndiyo jambo ambalo wallahi mtapata mazuri ndugu zangu katika channel yetu Jamaatul Khairi TV Online biidhnillah.
Naam. Tayyib.
Tena ala daihi, kutokana na aina ya maradhi yake, aina ya shida zake, huyu mwanadamu anawezaje kuitumia Suratul Fatiha?
Naam.
Wa arafa wajha al-istishfa, na kwa yule ambaye anayejua njia, akipita njia hizo atafikia katika ponyo kama ana maradhi kwa kutumia Suratul Fatiha. Unajuaje Suratul Fatiha ukipita katika njia zipi zilizofahamishwa na wanachuoni ambao wenye taaluma ya siri ya Suratul Fatiha? Je, ni njia gani? Hili ndio jambo ambalo nakwenda kukujuza. Watadawa biha wa sirru alladhi liajlihi kanat kadhalika, na mtu kujitibia kutokana na Suratul Fatiha, na ndani yake kuna siri ambayo kwa ajili ya siri hizo huwa yale ambayo anayoyataka mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ameweka siri nzito, na ndani ya Suratul Fatiha kuna ufunguo wa wewe kupata hazina ya mali iliyosheheni katika Suratul Fatiha.
Naam.
Hakuna haja ya kuwa Freemason. Rejea kwa Allah, twende vizuri, fuatilia darsa zetu, wallahi utavuna makubwa na mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na shukrani sana Gogol Bahari, Sheikh Yusuf wa Diwani.
Ya Allah.
Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, naona umepata raha utamu kutoka kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Haya ndio mambo makubwa na matamu na adhimu ambayo utakayokuwa unayapata. Achana na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, achana na mambo ya kwenda sijui kutambika, sijui mizimu, sijui Freemason, achana nayo, njoo kwake Allah tabaraka wa taala. Sasa angalia, ni Suratul Fatiha, kila siku tunaisoma msikitini, kazi yetu tunaitikia tu amin. Kumbe mambo yetu, utajiri wetu uko pale. Unakuwa kuwa vipi? Hatua gani? Siri zilizomo katika Suratul Fatiha zimekaaje? Maneno yake yamekaa vipi? Maana yake vipi? Imeshuka shukaje? Vipi inaweza ikakunyanyua kutokana na hali mbaya uliyokuwa nayo, kukunyanyua kupeleka katika utajiri? Vipi inakunyanyua kuwa superstar? Vipi inakunyanyua wewe na familia yako kuwa watu wa juu kabisa? Usikose. Hii ni dondoo tu Sheikh Yusuf wa Diwani, jambo lenyewe linakuja lini hiyo? Usisahau kusubscribe channel yetu ya Jamaatul Khairi TV Online. Subscribe hivi sasa, alafu utaona kinachokuja, wala hakichelewi, punde tu kinakuja na Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusuf wa Diwani. Usikose, fuatilia hili darasa, ni muhimu sana kwako wallahi, na hakika utapata faida. Leo kwa kuwa hii tumekupa dondoo, fanya subira kidogo tu, ila usisahau kusubscribe. Mawasiliano ili uonane na Sheikh Yusuf wa Diwani kwa jambo lolote vile, shida, matatizo, maradhi, unataka ushauri, basi usisahau kuna namba zinapita hapo chini, ndio namba za Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Leo tunaishia hapa. Wasalama alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.